Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na
Yaani mwanamume mzima mtambi huo midevu, umbea, umekuja kufanya nini huku?
Hivi wewe una akili kweli?
Eh? Mimi na tushaachana, mimi na maisha yangu.
Wewe una akili?
Sorry.
Mimi na maisha yangu.
Maisha yako wapi?
Samahani.
Kaka sikiliza, huyu mimi tushaachana.
Hapa.
Anatakiwa afuate maisha yake, ananifuatilia mimi.
Vivian, mambo vipi?
Mambo. Poa.
Habari za siku mke wangu.
Ni kijana ambaye sometimes huwa anakuwa na protocol kama za kizee. Hapana, siruhusu swala hilo la kusema uishi na mke wa mtu bila idhini ya mume wake.
Ila neno langu kwako mke wangu, naomba unisamehe.
Mimi sio mke wako. Mke wako yule kule hotelini unaenda kulala naye.
Ukisema hivyo nakosea, basi twende tukaongelee chumbani basi mke wangu.
Nakosea nini? Ukaongelee chumbani nikaongelea nini?
Twende tukaongelee chumbani. Twende mke wangu, nakuomba.
We, don't touch me.
Unaendelea kubadilika, unaendelea kuumuka.
Umeumuka nimekuwa mandazi.
Ah, sio mandazi, si ndo mtoto? Ngoja kwanza nikutabirie. Sasa nikwambie.
Ah, sitaki maswala sio za mtoto wa kiume hapa. Maana ulivyoniangalia tu nishajua utakachokiongea.
Sikiliza. Wewe hapo umebeba mtoto wa kike.
Umejuaje? Kweli wewe mtabiri.
Alafu sasa sura atachukua sura yako hiyo hiyo. Hawezi akachukua sura ya mtu mwingine. Na atakuwa mrembo kama wewe. Kweli vile.
Kweli.
Unajua mtoto anachukua sura ya mtu mkali. Mtoto hawezi mtu mzuri, yani kama mama ni mzuri au baba ni mzuri, basi anachagua sura ipi aende nayo.
Mkali? Ah, eh.
Kwa vile mama ni mzuri simjui. Lakini lazima atachukua yeye. Lazima akuchukue wewe mke wangu. Au unahisi wa kiume?
We, nani anaanza mtoto wa kiume hapa?
Upende.
Aka.
Vipi? Unajua ile juzi sikutegemea kama utakuwa upande wangu.
Kwa nini?
Si jinsi ulivyonikuta vile. Yaani pale ndo nilishajua sina kazi tena, udogo hamna, nyumbani kuna nihusu. Acha tu.
Anacheka kama mazuri na nikwambie kitu. Mimi kwanza nilisikia kila kitu.
Kwa hiyo sina ulikuwa muda wote umefika.
Nimefika muda mrefu sana nikaa nasikia yani mzozo mzozo. Nikasema kuna nini ndani, ngoja nichungulie kidogo. Nikaa nimesikia kila kitu na nilivyoingia ndani nilivyoona ile hali kwa kweli nilishtuka sana. Sikupendezwa na ile tabia. Na pia nisingeweza kuwa upande wa mume wangu kwa sababu ni mnafiki. Sikupenda yani ile tabia wallahi sikupendezwa nacho. Ndio maana nikasema hapana. Nikamwambia Galton, sitaki umguse huyu mtoto. Nilibadilika, uliniona. Mimi sipendi ujinga.
Nilikuona. Basi ulivyoingia mimi nikasema kimenuka leo. Nisipoondoka hapa basi kipigo.
Nisingeweza kufukuza mdogo wangu. Huna kosa. Yeye ndo mwenye, yani yeye ndo mwenye makosa. Mtu mzima lakini anakuwa mshenzi wa tabia.
Ila mimi nashukuru.
Tamaa gani hasa alikuwa nayo? Na laiti kama angejua, yani na wewe hukufaa kabisa kuwa hapa.
Kwanza mtoto wa kike. Nakasuka.
Wacha.
Nacheza nako nakwambia. Hey, yaani humu ndani patakuwa patoshi.
Kama nakuona vile mke wangu. Mimi nasikia raha sana nikikuona unacheka, unatabasamu. Najiona fahari sana. Najiona mtu katika watu.
Natabasamu wapi mimi nakuwa naumia, najisikia vibaya, natamani hata ile tumbo nikuhamishie wewe.
Ah, acha zako. Utanihamishia vipi mimi baba?
Si kidogo nanisaidia hata siku moja.
Mimi msaada wangu ni kukuchemshia maji ya moto, kukupikia, kukuosha.
Kuniosha, kunibeba.
Ulijuaje? Hizo ndo kazi za mwanaume anayejitambua. Wanaume wengi wamezoea kwamba mke anakuwa kama vile ndo mtumwa. Lakini kwangu mimi mke hatakiwi apate tabu. Na ukiwa katika hali kama hii ndo wakati wa kudeka, wakati wa kunidekea. Kwa hiyo wanaume ambao wanajitambua wote tuko hivyo.
No.
Subiri, muda utafika tu tutazifanya hizo kazi. Sasa hivi tunaambia tu.
Nitaachaje kufanya? Usijali, nitafanya kila kazi.
Tatizo ndio hajui, ni shida tu za kibinadamu. Hata mimi mwenyewe Sandra leo niko katika nyumba yangu nzuri, lakini siwezi jua kesho yangu, siwezi jua baadaye yangu. Mwenyezi Mungu anabadilisha maisha ya binadamu dakika sifuri tu. Lakini yeye mwenyewe kaona wewe mimi nishafika, kwa hiyo naweza nikafanya jambo lolote kwa Sandra. Anajiongopea.
Mimi nashukuru dada kwa upendo wako. Yaani nakaa na wewe hapa, utafikiri mtu na mdogo wake kweli. Wewe acha tu, yaani yule mume wako.
Na
Basi lakini labda hajielewi.
lakini muda ambao anapoteza sasa hivi atakuja kuujutia baadaye.
Na mimi kuna siku nilimwambia hayo maneno.
Mwache tu. Kuna wengine wanatafuta nafasi ya kupendwa, ya kujaliwa kama yeye anaichezea. Oho. Amuulize mwenzie Lucas kilichomkuta.
Na hata hivyo una moyo. Hivi unadhani ningekuwa mimi labda yani mambo yote yale ningeendelea kumvumilia?
Mdogo wangu, nakupa siri katika maisha yako, kuwa mvumilivu. Ndio maana mimi nadumu katika ndoa zangu kwa sababu mimi ni mvumilivu. Sijawahi kumsaliti mume wangu tokea nimeanza kuolewa mpaka leo hii. Uvumilivu, kuwa na subira. Mwache yeye awe yani drama kila siku aziishi, lakini wewe kuwa mvumilivu. Utadumu katika maisha yako. Utakuja kuniambia Sandra yeye ndo mchawi. Kweli?
Tuombe Mungu, na mimi kama ningewa na roho kama yako, kuvumilia hivyo. Mimi ningekuwa nishapigana zamani.
Hapa sasa unapigana na wangapi?
Yaani hapo tushapigana na mimi nishaondoka nakwambia. Nyumbani ndio vile kila siku labda kama kwangu kama wewe vile ndo nitakaa.
Usiwe hivyo, maisha hayataki uwe hivyo.
Yo, wahudumu. Wanachelewa mpaka saa hii.
Habari yako?
Eh. Wewe mtoto huko?
Nipo nimejaa tele kama pishi la mchele. Karibu.
Ah, asante. Sasa naamulishia Fifi bwana.
Unamuulizia nani?
Fifi yani.
Nani?
Toka. Nataka namtaka Fifi.
Vivi.
Eh.
Kwa kazi gani?
Mimi namtaka Fifi yani basi. Wewe mambo ya kasi gani na nini achia mimi ndo najua.
Labda nikwambie tu Vivi hapa hayupo.
Oh, yuko wapi bwana hapa? Sio nimeona mimi nimekata naingia nimeona mtu kama yeye kanitie bwana.
Nimekwambia hivi hapa Vivi hayupo. Kwa hiyo umetoka huko utokapo umekuja kumtundika nyingine. Baada ya pale kuikataa ya kwanza, si ndio?
Nyo mama, mna maneno, mna maneno. Yaani hapo mnakuwaga mna wifu tena vierehere kama nyie watoto nyie mnakuwa mna vierehere. Mkiona mwenzenu ukapatiwa kitu nyie mnaanza kuweka roho ya kukunja namna hii. Acheni kukunja hivyo. Toka nitaka nitie bwana Fifi nenda.
Sasa nikwambie hivi, Vivi sikuitii. Vivi simwambii kama upo hapa kwa sababu wewe kwanza si mwanaume ila ni gumegume.
Ha.
Upo?
Wewe mimi nini?
Gumegume.
Eh, safi.
Ulioshindikana mpaka kwa mitume. La, una haya kumtia mimba mtoto wa mwanaume mwenzio leo hii unaikataa. Aipeleke wapi? Na baba mtoto ndo wewe. Aipeleke wapi? Una haya, muone midevu ilivyokuchachamaa kastili waya. Lo, katika mwanaume na wewe mwanaume. Afu leo hii eti namuulizia Vivi leo ndo mzuri. Kwa kuona ile mimba kashaitunza imeanza kukua, mtoto ananawiri, si ndio?
Kuna nini hapa?
Namshangaa
Hebu
Aya, tayari.
huyu.
nenda kwanza kaendelea na kazi zako.
Tayari. We, kaa kwanza mama, kaa bwana.
Akaina?
Kaa kwanza bwana.
We, nani kakwambia mimi nataka kukaa hapa?
Yule mwenzako sijui ni ndugu yenu, sijui sijui kajiunga, sijui kamesa kanda, sijui betri yake ni mpya, anaongea na maneno.
We, haya ya kuhusu kimekuleta nini? Haihusu, kilichokuleta nini?
Eh? Kaa bana, sikiliza, sikiliza basi nikwambie.
Hujalisikia au kiburi?
Unajua wewe ni mke wangu.
We, unaongea uongei?
Bana, wewe acha bana mambo yako.
We.
Tuweke mambo sawa, tumalizie kila kitu hiyo vizuri lakini
Msikiliza nikwambie wewe. Usione na kuchekea ukahisi labda nimekupenda sana, nimekufurahia sana. Sikiliza nikwambie. Ulikataa mimba baba, ukaniona mimi si wa maana kwako. Si ndio hivyo? Ukanifukuza kwako. Ukajua sijui nitakosa pa kwenda, nitakuja kupigia magoti baba. Labda nikupe taarifa moja tu. Huyu mtoto ana baba kwa sasa.
unasema?
Ni kwamba hujanisikia au unaniletea kiburi au unataka nikuzibue masikio ndo nisikie vizuri?
Kwa hiyo
Mtoto wangu ameshapata baba, sikuhitaji.
mtoto anakuwaga na baba mbili.
Utajijua mwenyewe. Mwanangu ana baba huyu.
Fifiani, acha bana mambo hayo bana, acha wewe usianze kueleta mambo ambayo tukashindwa kuelewana.
Naomba kwanza usiniguse. Nahisi umenielewa. Mwanangu ana baba na sitaki kukuona tena.
Vipi? Mwanangu ana baba, sitaki kukuona tena na baba yake ndo mimi. Nashukuru sana. Jamani, kwa hiyo mnihudumie au? We nyie ndo sipati kitu leo.
Nimechoka.
Pole.
Nakwambia nimechoka, wewe ujue nimechoka kweli. Lakini sasa
Si lazima uchoke mama. Kitu kinakuwa lazima uchoke.
umeanza. Sikiza sasa nikwambie leo kilichotokea huko. Masai akanifuata
Kakufuata wapi?
kazini. Mimi nataka mtoto wangu, sio nini maneno hivi. Nikasema wewe unanitafuta. Si unanijua vizuri? Nikampa, akanambia naenda na nitarudi. Nikamwambia utarudi wapi? Nikamwambia mwenzangu mimi mtoto wangu wala sasa hivi hahangaiki wala siwazi sijui baba nini nini wala vidudu gani. Mtoto wangu ana baba. Lakini ametibua. Ametibua mwenyewe pale naongea nikaa najikaza kike. Lakini ningekuwa legelege nahisi hata vibaya angenitia yule.
Okay. Pole kwa hilo.
Asante.
Tena pole sana. Kwa sababu hayo ni majanga. Si unajua unasema majanga. Ndio majanga. Kwa hiyo ukaamua nini wewe?
Sasa naamua nini mume wangu? Si ndio yametokea kutokea na kuja kukusimulia au nimefanya vibaya?
Ni haki unieleze kama mume. Sijui nisemeje, lakini maamuzi unayo wewe mwenyewe. Yaani wewe sasa ndo unaweza ukaamua kwamba utampa mtoto wako ama la. Mimi chochote kile ambacho wewe utakiamua, mimi nitarizika nacho.
Mume wangu, una matatizo gani?
Kwa nini tena?
Umebadilisha maamuzi?
Hapana.
Sasa kwa nini unaniambia kwamba mimi ndo na maamuzi nimpe mtoto au sijui?
Sasa unajua kitu kimoja.
Sijaelewa hapo.
Yaani maamuzi yote yako kwako. Kwa nini nasema hivyo? Wewe ndiye uliyebeba mtoto na mtoto unajua baba yake ni yule. Lakini mimi nimekubaliana na hii hali na nikasema namfanya wangu. Sasa wewe ndo unaamua kwamba mtoto awe wa Spencer, mtoto awe wa Masai. Ndio maana nikasema kazi kwako. Sasa wewe amua kipi ambacho unaona sahihi, mke wangu. Mimi nitakusupport kwa chochote kile unachokitaka.
Sasa hapo tunaamua mara ngapi? Tushakaa mimi na wewe tushapanga tumemaliza. Sasa hayo mambo mengine yanatokea wapi?
Okay basi. Kwa kuanzia leo tuliamini kuwa hakuna cha Masai wala nini. Mtoto ni wa nani?
Yule anaitwa Kapalalai na wewe.
Sitaki hata kusikia hilo. Mtoto ni wa nani tukubaliane? Wa nani?
Wa Spencer na Vivian.
Tumemaliza mchezo. Sasa huyo Masai atakapokuja tena huko kazini kwako kukufata, mwambie aonane na baba mwenye mtoto ambaye ni Spencer. Majibu nitampa mimi. Hebu Masai, naomba nikuulize kitu. Kwa nini wewe umekuwa na tabia chafu ya kuingia kwenye nyumba za watu, ubishi hodi, unaingia kwa fujo, hutoi salamu? Kwa nini unazoea watu kama hivyo?
Na ulisia dada mmoja anaitwa Vivian, anaye mtoto yangu kwenye tumbo la kwake. Sawa.
Unasema?
Naulizia dada mmoja anaitwa Vivian, anaye mtoto kwenye tumbo lake, yani mtoto wangu mimi.
Sikiliza.
Naulizia pita, kaambiwa ndo ni hapa.
Sikiliza.
Kwa
Sikiliza. Uwage na akili. Na ndio maana Wamasai wanaitwa washamba kila siku. Ninasema hivyo kwa sababu unakurupukaje wewe kuja kwenye nyumba za watu na kuuliza vitu? Unamuuliza mke wa mtu bila, unauliza mke wa mtu bila kutumia akili.
Usipaniki bro. Usipaniki. Usiwe na jazba.
Unajua ukisema Masai hatuna akili, wewe ndio utakuwa una akili kwa sababu umeshindwa kumpa mimba huyo mtu ambaye unang'ang'ana unasema ni mke wako, ukatuachia sisi vijana.
Wewe sikia,
Wewe si ndio unasema mke wako? Ndio mke wako umesema hapa. Tumia akili sana.
unajua nitakupasua vibao.
Kuna kitu kakosa kwako ndio maana amekuja amekimbilia upande wa pili.
Unajua nina uwezo wa kukupiga vibao hapa ndani kwangu. Hapa ni kwangu mimi.
Ha?
Usije na kuanza kuniletea. Yaani haya mashuka nina uwezo wa kukuvua Masai.
Sikiliza.
Unasikia? Ninakuheshimu na naheshimu sheria.
Huu mwili,
Lakini nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile. Usije ndani kwangu na kuniletea upumbavu, kuniletea mdomo mdomo, sawa?
sikiliza. Huu mwili sio wa kugombania wala sio wa kupigana. Huu mwili ni wa mapenzi, ndio maana nikampa mimba mke wako.
Sasa kwa kifupi, Vivian ni mke wangu mimi na mimba alionayo baba halali ni mimi.
Sasa tulia. Yeah. Ni wewe umeshikwa.
Sitaki maelezo mengi.
Unajua watoto wa Kiswahili wanasemaga umeshikwa. Hiyo sasa umeshikwa. Mimba anaweka mwingine, mwingine anasingisiwa. Ile mimba ya kwako ndugu yangu. Ile anajua, mwambie ukae naye vizuri, msungumze kwamba ni ya nani. Usije ukalelea damu ya mtu mwingine, ni shida sana na ni matatizo. Alafu mbaya zaidi wa Masai sisi ukilelea damu yetu sisi tutakuja rundo hapa. Utashangaa. Tutakuja tu.
Unajua ninyi Wamasai msitake vita ya Wamasai na Waswahili. Sisi tuna akili nyingi sana. Na labda nikuambie kuwa hata kama mimba ni ya kwako, huna chochote cha kufanya, na nakuhakikishia kuwa hii leo nimekustai. Ila siku nyingine ukileta kongosho zako hizi, nitakuvunja vunja hii miguu, kwa sababu nia ninayo na nguvu ninazo na uwezo ninao, na wewe huna lolote la kunifanya. Haya magauni yako ulovaa haya yote nitayatia moto siku moja. Endelea na mimi.
Unajua nikukumbushe tu ndugu yangu. Mimi nina furaha kwa sababu kuleta kiumbe duniani lazima ujisifu ni kidume. Si tu bwana? Kitu moja kupeleka sehemu nyingine ile lazima ujisifu. Tuchukulie tu hali ya kawaida. Wewe umekaa na mke wako miaka mingapi?
Sitaki maswali ya kipumbavu, sawa eh?
Eh?
Sitaki maswali ya kipumbavu, sawa? Usitaki kunitawala nyumbani kwangu, sawa eh? Acha upumbavu wako, sawa? Nitakuumiza. Nina uwezo wa kukuumiza sasa hivi, usiniletee mambo ya kipumbavu.
Sawa bwana, ila nitarudi.
Au maswali gani unaniuliza ya ukichaa?
Au usijali, nitarudi ndugu yangu, usijali. Kama nini samani sana.
Potea.
Nitarudi bwana mkubwa. Sawa? Mwenye jumba.
Shenzi mkubwa wewe. Huyu Masai siku nyingine, haki ya Mungu, haki ya Mungu, siku nyingine akirudi nyumbani kwangu atajua kwamba mimi Spencer ni wa kiume ama ni wa kike.
Vipi?
Poa.
Mwaka umechoka choka.
Hapana, niko sawa.
Ndio na sweat hivyo jamani. Jamani. Niambie.
Unajua mke wangu, pindi unapojiamini kwamba wewe ni mwanaume wa shoka, alafu anapotokea mwanaume mwingine na kujihisi kwamba yeye yuko juu zaidi yako, inaumiza sana.
Unamaanisha nini?
Sio mpumbavu Masai amekuja mpaka hapa nyumbani.
Hapa?
Yes. Na kuanza maneno ya kejeli na kashfa mbaya.
Hebu subiri kwanza. Amepajuaje hapa?
Mimi sina jibu kwamba amepajuaje, lakini ameingia bila hodi, bila salamu na kuanza kupanda juu na mimi. Na mwisho wa yote nikamwambia tumia busara, hapa ni nyumbani kwangu, nina uwezo wa kukufanya chochote kile. Lakini hakunisikiliza kwa sababu ameweka sime kwenye kiuno na rungu. Basi nikaona nitumie busara na hekima, nisitafute fujo na yeye. Lakini kwa maneno ambayo ameyazungumza yananiumiza sana mke wangu.
Yeye amejiamini, amekuja hapa amekutukana wewe. Si ndio hivyo? Dawa yake ipo jikoni, najua nini cha kumfanya.
Nini?
Nini unauliza nini?
Mbona mnakuja hivi alafu kimya kimya?
Kimya kimya ulikuwa unataka tuje tunakupigia hodi au yaani tunakufanyia nini mpaka ujue kama tunakuja?
Mbona unaongea maneno namna hiyo afu sielewi? Shida ni nini?
Sikiliza wewe komando. Wewe ndio si ulijitia ukomando sana ukaja nyumbani kwangu kuja kumtukana mume wangu. Eh?
Mimi sijamtukana.
Kilikutuma nini mpaka unakuja kunifuatia mpaka nyumbani kwangu unakuja kunitukania mume wangu mimi? Wewe kama na?
Alafu pia brother, unajua wewe umekosa busara, lakini sisi tumeona tutumie busara kuja kwako ili kukujulisha kuwa uache mambo ya kishamba, uache kuja kwenye manyumba ya watu na kuleta mafujo, makelele. Sasa cha msingi, mimi kama mwanaume nataka nikwambie kuwa achana na kumfuatafuata pia mke wangu. Mimi pekee, ukiwa na tatizo njoo nione. Sawa eh? Sihitaji usumbufu kwa mke wangu.
Subiri kwanza. Sikiliza wewe Lana Sumaka. Nilikuja hapo ukaikataa mimba ukamkataa mtoto. Si ndio hivyo baba? Mwanangu kashapata baba, ndio unajifanya unajiita mtoto wangu, damu yangu. Na ukome. Mwanangu ana baba na babake ndio huyu hapa. Huyu ndio mume wangu halali. Sio wewe mataputapu.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Sijamaliza.
Endelea.
Nimekuja mwenyewe, nimeanza kuongea mwenyewe, hujaniambia niongee. Kwa hiyo subiri nikimaliza nitaondoka. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Sina mtoto wako, sina chochote kwako.
Kwa hiyo naomba tuelewane hivyo. Nisisikie maneno mengine yoyote yale. Na ukiendelea, ukijaribu tena kufanya ujinga ambao unaufanya, na kuahidi iko siku nitadhihirisha upumbavu ambao unahisi kwamba mimi ni mpumbavu mbele yako. Acha kumfuatilia mke wangu, ukiwa na tatizo njoo kwangu. Sawa Masai?
Niwaambieni kitu. Yaani nyie ni wapumbavu afu hamna akili. Mnalijua hilo? Hivi kuna mtu ambaye anaweza akapata ujauzito wa mtu mwingine alafu kapelekea mtu mwingine? Kweli? Mwenyewe mna akili? Na wewe mwanaume mtu mzima kabisa na mbavu zako hivi, na wasiwasi sana na mume wako wewe.
Nikushangae wewe.
Anaye mgufu na mnayeweza kuta anafanya kazi ya kumwagilia maua.
Subiri.
Masai,
Amwagilie maua, amwagilie nini?
Serious.
Haikuhusu. Mimi ndo mama, ndo najua baba halisi wa mtoto.
Ah.
Mwanangu ana baba na sio wewe.
Wewe ndo baba, wewe ndo mama wa mtoto na mimi ndio baba wa mtoto.
Ndio.
Naomba muondoke.
Hakuna kitu kama hicho.
Haya, nashukuru.
Sahau.
Haya, nasahau nyie nendeni.
Nakwambiaje?
mke wangu, hebu acha. Hebu achana naye.
Kwenye akili yako weka sahau. Sina mtoto na wewe.
Achana na mpumbavu huyu.
Twende.
Haya, nendeni.
Ole wako.
We, nyama hizo hata kwenye sambusa iko. Nenda. She, unaleta mambo yako hapa. Unajua mtu unakuja na mbona eti oh mimba umepata huku na mtoto atakuwa ya kwangu. Na ukija kujua mwanzoni au mwishoni utajua tu kwamba mtoto akikuwa size gani au umri gani utamleta hapa. Na mimi ndo baba yake, hamna mtu mwingine.
Ananiheshimu sasa hivi, sitoka aliniita siku yake naomba msamaha hapa chini. Ananiheshimu, ananiona kama kituo cha polisi.
Kama ni kweli tumefanya kazi nzuri.
Sasa nikusaidie mimi kama daktari, nikusaidie mimi mganga wa kienyeji, au nakusaidiaje kwa mfano? Hebu dadavua vizuri kwa sababu sijakuelewa.